Ndugu watahiniwa wa QT, kwa maana kwamba ya qualifying test, tumewapa mitihani miwili kwa ajili ya kuweza kufanya. Kwa hiyo mtahakikisha kwamba mnafanya mitihani yote ndani ya muda na mnaweza kuanza.
Bigi. Hii grasshopper. Panzi. Grasshopper. Panzi. Ndo vitu gani? Senene au nzige. Senene. Panzi. Kwa tuchore panzi. Sasa panzi wa nini? Yaani nikupe majibu. Chali. Sehemu gani umekwama nikupe majibu? Usijisumbue baba. Wala hata usijisumbue, usijisumbue Bigi. Nimeshafeli. Unajua mguu wa panzi unahitaji kwa Kiingereza unaujua. Sasa umeenda kukariri vitu vya mapanzi, vitu gani? Wewe umekariri mapanzi saa ngapi ba mnyongo? Haya. Inasema French Revolution. French Revolution. King Louis XV. Amna, ni King Louis wa 16. Hiyo XVI ni 16. Namba ya Kirumi. Kirumi. Bigi. Mbona makariri watu wote? Jina la katikati la Bibi Titi Mohamed au jina lake la ukoo? Majina ya wajomba zako. Dalili zote za mnyongode zote naziona. Tutakuwa mafukara. Bigi, ona kipaji. Mimi nina kipaji cha mpira. Kucheza mpira. Timu gani? Yanga. Yanga. Kuna tofauti kati ya kucheza mpira na kusakata kabumbu. So unakumbuka pale mwanzo nilikwambia naona dalili zote. Baba tunaenda kusakata kabumbu. Sasa jiulize mpaka tunaongea hivi mwalimu hatusikii. Ina maana hatuona aje hapa hatutoboi. Hapa hata umwite haitikia, anajifanya kalala. Ora. Ora. Unaona hicho kiashiria? Tumeisha. Sawa. Samahani sasa. Nilikuwa naomba four figure hapa nilikuwa sijapewa. Four figure. Four figure tena. Asante. Bigi. Mbona mimi sioni swali la four figure humu? Sikuna swali la four figure hapo chali. Sioni swali la four figure baba. Kuna swali la four figure, swali namba 4. Eleweni maswali kabla mjajibu. Naona kuna watu naona mna haraka haraka kujibujibu maswali hapa. Sa, unasemaje? Samahani sa. Nilikuwa naomba niongezee karatasi moja ya calculation. Nilikuwa naomba niongezee karatasi ya kufanya calculation. Haya, asante. Bigi. Hiyo karatasi ya nini umechukua? Kuna swali la grafu humu ndani. Sikia hilo swali namba 2. Nipata jibu 345.9. Laki tatu. 345.9. Jibu ni 2 baba. 2. Jibu ni 2. Baba. Huu ni mtihani wa hesabu au wa Kichina? Huu ni mtihani wa hesabu au ni wa Kichina? Hebu nione. Mbona kuna alama za Kichina? Baba, hiyo ni pai. Chuga. Hiyo ni pai chuga, sio alama. Ni pai. Baba, hiyo ni pai, sio Kichina hiyo.
Hiyo ni pi d square over 4. Sawa. Nimemaliza. Hivi vishazi. Vishazi ni vitu gani? Vishazi ni vyakula. Hii ni Kiswahili. Vishazi mimi nilijua visheti. Mwalimu, samahani. Hii swali namba 3 kipengele A. Mmeandika misimu. Ehe, inatakiwa hiyo misimu. Sawa. Oh, bigi. Misimu. Ni misimu gani? Ile misimu ya zamani ya mezani au misimu. Zile ma Philips, ma Nokia ile ni antena. Ni kama maneno mapya yanakuja na kuvuma. Ni maneno. Maneno. Shit. Kwa nomino ni maneno. Nomino ni maneno yoyote tu, majina ya mtu, maneno yoyote. Bukavu. Jina lako Chuga ni nomino. Bukavu ni nomino. Kwa mamsi ni misimu. Yaani bigi, kama wewe tu hapo ulipo unajua vishazi shazi. Hizo nomino na hivyo vitenzi sijui na hizi viwakilishi. Sasa hata umwakilishi mtu wote, yani baba, mimi hapa nilipo hapa nadaiwa hiyo kodi. Hebu tunge hiyo sentensi kwa mwenye nyumba kwamba una kodi akuelewe na hivyo vishazi. Sasa hivi vishazi tunataka kuvitumia kwenye maisha gani? Ya hapa hapa duniani au ya ahera? Swali namba 3 linasema tunga sentensi kwa kutumia kwa. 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 Kwapa. Kwapa. Kwa. Kwapa.
Sorry o, sorry o.
Sikia sana nikwambie sentensi nilopata jibu. Mabata madogo madogo yanalia kwa kwa kwa. Sio jibu. Baba, kwa kuwa ulikuja jana. Kwa kuwa.
Sisi tupo katika opposing side ya kwamba education is better than money. Education is better than money. Education is
Bigi, bigi. Hii point hapa kwa Kiswahili hapa inamaanisha nini wewe? Manake elimu ni bora. Nini? Elimu ni bora kuliko hela. Yaani kwamba elimu ni bora kuliko hela.
Yafuatayo ni sababu kwa nini education is better than money. Ukiwa na education hutoweza kufanya kazi za kipumbavu kama vile kuendesha toyo.
Endelea.
Kuendesha toyo, kukesha kwenye TikTok ukiwaambia watu watap the screen. Utafanya kazi kama udaktari, urubani. Ya bige, mimi siwezi bana kudanganya.
Baba, takosa pointi, endelea.
Ukiwa na education utaweza kuwa mwalimu bora na ukalipwa mshahara mzuri.
Bigi, mimi siwezi bana hii zambi bana. Bigi, wewe babako si injinia hapo yenyewe. Sababu nilikuwa kibaigwa hadi leo.
Ukiwa na education utafungua duka lako la simu na utakuwa na uwezo wa kutoa ajira mbalimbali kwa vijana wenzio, ambao vijana hao wengine watakuwa ni kama mawinga. Ukiwa na education unaweza ukaenda zako Japani na ukaagiza magari, ukafungua yadi ya magari na ukaajiri vijana wenzako kama madalali. Ukiwa na education utaweza kujiajiri na kuwa mwekezaji binafsi katika makampuni mbalimbali. Hautaweza kabisa kufikiria kwamba kubeti ni uwekezaji.